Yes, on the mic Kaskazini Mix, tuko na the legend Tunda Man. Bana Tunda, mambo vipi?
Barida mwanangu, vipi?
Kama kaa.
Shwari.
Bana, unazungumziaje usiku wa Bella?
Ya usiku nauona uko sawa tu, yani vitu vimeng'ang'aa hivi, naona balaa lipo. Yeah man, ni amejipanga vizuri. Kwa hiyo tegemeni tu vitu vizuri, ndio kama hivi. Yeah man.
On Instagram yako bwana, nikipita pita nimeona umefollow watu watano tu. Mo Dewji, Haji Manara, Ibrahim Ajib, Phone Point na Samia Suluhu Hassan. Nataka kujua kwa nini hakuna wasanii, hakuna mameneja ambao unafanya nao kazi.
Wale ndio watu ambao kwa upande wangu nahitaji kuwaona. Ujue mpaka mtu unamfollow unahitaji kumuona, unahitaji kuona kitu kiwe gani ameposti. Yani kwa wale watu watano kwangu ni kama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu ni mtu anani appreciate, yani kwamba kuna nyimbo yangu alishawahi kuiimba kidogo, kwa hiyo ni mtu ambaye ananifuatilia na mimi inabidi nimfuatilie. Kwa hiyo point ni kwamba yule mtu kama Mo Dewji ni mtu ambaye hadi nyimbo yangu, chorus yangu ya nyimbo yangu ametunga yeye, ya nyimbo ya Simba. Ni mtu ambaye kweli na mimi nahitaji ni mtu muhimu pia kwa upande wangu sana. Mtu kama Haji Manara na nataka nimpost kwa sababu nimemfollow kwa sababu napenda vitu ambavyo amevipost. Akiwatania watani wa jadi kule najisikia furaha. Ibrahim Ajibu ni mshikaji wangu sana ambaye nafikiri sina haja kujieleza sana kwa Ibrahim Ajibu. Na yule Four Point, yule jamaa wa simu ni mshikaji wangu sana tangu kipindi kile nipo Manyema acheza mpira, ana duka lake Kariakoo na msupport kwa asilimia moja au nyingine. Simu zangu zote na ananiuzia yeye. Kaniuzia S10, sasa hivi inabidi anibadilishie nipe Pro kidogo.
Noma sana, noma sana. Ebana, Fela na Babu Tale ni watu uliowahi kufanya nao kazi wewe kipindi unaanza. Yeah, still unafanya nao kazi na still hujafollow. Lakini tumeona sasa hivi wanafanya kazi na Diamond Platnumz, lakini pia wasanii wa WCB tumeona wanafanya hatua sana, wanapiga hatua, wanaenda mbele, wanafanya mashow makubwa ya nje. Nataka kujua kipindi nyinyi mpo pale, mpo chini ya uongozi wenu, nini ambacho kilikuwa kinapelea katika uongozi kiasi kwamba hatukuweza sana kutoboa kimataifa?
Hamna, yani ukifikiria ni wasanii wengi tu ambao hawajafika huko walipofika. Kwa hiyo point ni kubwa ni baraka tu za Mwenyezi Mungu, huyo amebarikiwa hivyo tu na juhudi ndogo ndogo, lakini kama swala la kuimba kila mtu anaimba, na kwenye riski Mwenyezi Mungu ndo anazipanga. Kila mtu ana plan ya kufika huko ambazo anataka kufika, lakini Mwenyezi Mungu anachagua watu gani wafike, watu gani wafike. Kwa point kubwa ni kwamba Babu Tale so kwa sisi hajakuwa meneja mbaya au mfela, ni meneja ambaye ni sahihi mpaka sasa hivi, ni still sahihi kwa sababu riski mpaka sasa hivi zinapatikana. Kwa sababu mimi wa 2007 mpaka sasa hizi 2019 ni zaidi ya miaka kibao imepita, lakini riski napata, familia yangu inaenda vizuri, no way out. Kwa hiyo sitaki tena vitu vingine vikubwa zaidi. Ninapopata hivyo Mwenyezi Mungu ndo amenipangia hii, kwa hiyo sina kumlaumu. Yeah.
Harmonize ametoka WCB juzi, na nataka wewe kama Tunda unieleze kwamba unahisi swala la msanii kutoka katika lebo anayofanya nayo kazi, unahisi ni ishara ya msanii kukua au ni ishara ya kwamba kuna matatizo katika lebo au kuna matatizo kwa msanii mwenyewe? Wewe hilo swala kwa upande wako limekaaje?
Kitu kikubwa ni kwamba mtu mwenyewe tu anaamua ku move on na kufanya mambo yake. Ameshaishi sehemu kwamba najimudu. Kwa hiyo point ni kubwa ni kwamba tusiangalie kwa nini katoka. Tuangalie anapoenda na tumblaze tu ili afike anapopataka. Kwa sababu tukisema tu kwa nini katoka, kwa nini katoka, wangapi wametoka katika makundi. Kwa hiyo usiangalie ubaya, usiangalie kitu gani. Cha msingi ametoka na anaendelea na shughuli ya muziki, basi tu mashabiki wetu tumsupport tu. Yeah man.
Umefanya kazi na Fela, umefanya kazi na Babu Tale. Unahisi Harmonize ana maisha marefu sana nje ya uongozi wa hawa jamaa?
Tegemea amejipanga vipi? Akijipanga vizuri, maisha marefu lazima. Labda tu ajipanga. Na mtu mpaka anaamua ku move on kutoka katika lebo ambayo inamsimamia vizuri, ujue basi amejipanga vizuri pia. Kwa point kubwa ni kwamba mimi nafikiri kwamba namuona mbali, aongeze tu juhudi nini hivyo tu. Yeah.
CHID Benz ni mtu ambaye aliwahi kukutambulisha katika game ya Bongo Flava. Yes, ni moja kati ya legend aliyewahi kukutambulisha, alikutambulisha vyema kabisa. Nataka kujua Alipitia wakati mgumu sana kipindi fulani. Nataka kujua wewe binafsi ulimsaidiaje katika kipindi alichokuwa anapitia?
Kiukweli mimi kama mimi sitoweza kumsaidia. Yaani kwa sababu nimekaa na watu ambao wameathirika na vile vile. Kumsaidia sio kumpata shilingi 50,000 au 100,000. Unazidi kumkandamiza. Mimi nilikuwa akiniomba hela na mnyima kwa kipindi kile kwa sababu najua nikimpa nazidi kumkandamiza. Point kubwa ni naongea na kina Babu Tale tu wajue jinsi gani ya kumtoa pale, kumpeleka rehab ili apate matibabu ya kumfanya aache kabisa, kwa sababu kipindi kile mtu kama nimempa shilingi 50,000 nimemsaidia CHID BENZ, hujamsaidia kitu, kwa sababu ukimpa hela anaendelea kufanya mambo yake, kwa hiyo ina maana unazidi kumwathiri. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nilikuwa naumia, lakini najitahidi kuongea na watu ambao wana uwezo wa kumchukua na kumpeleka sehemu ili akapate matibabu sahihi.
Okay, neno moja kwa Watanzania au watu wa Dar es Salaam waliokuja katika show ya leo, wewe unataka kuambiaje babu?
Kwamba wataenjoy sana. Show ya leo ni show kubwa, Ngongingo sija perform sehemu nyingine yoyote. Hii sehemu kama ya tatu au ya pili. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo wataenjoy, na kitu kikubwa nataka kuambia Watanzania kwamba mwisho wa mwezi huu naachia ngoma yangu na Alikiba, wakae mkao wa kula.